Kama ilivyo jamii za Datoga ambao ni waunzi wanafua vyuma. Kuhusu upatikanaji wa mitaji, nafikiri hiyo fursa ipo kwa halmashauri ambapo inatoa mikopo. Nafikiri ni kiasi tu kwamba zile jamii labda tujikite zaidi sisi kama halmashauri kuwapa elimu kwamba hiyo mikopo ipo ili waweze kupata hiyo mikopo na kuendeleza shughuli zao.
Pindi ya babu mzaa babu ilikuwa wanatwanga chuma, na ilikuwa kipindi kile ilikuwa sio chuma, ilikuwa ni udongo. Ilikuwa tunatafuta udongo sehemu fulani, unakuta udongo ambao tunakusanya sehemu moja, unatwanga inakuwa chuma. Kwa hiyo kisha twanga unatengeneza kila kitu. Kwa hiyo sasa kisasa hivi imetoka chuma, tukaacha ile udongo ya kwetu. Kuna babu anatufundisha. Kwa hiyo kama kuna mahali umekosea, unaambia nitakiwa utengeneze hii. Lakini kwa sababu sisi babu yetu ametufundisha na sisi tumeshajua, kwa hiyo mahali mtu amekosea tunamwambia hujaenda nani hapa, nitakiwa tutengeneze hiyo, ukiharibu tunamwambia hapana, rudia tena. Kwa hiyo atarudia mpaka atajua kwamba kumbe ndio kitu nitakiwa itengeneze, siku kikosea anarudia. Kwa ndio maana hapa tunakaa, hata mimi mwenyewe nimefundishwa na baba mpaka nimejua, na hata mimi mtoto wangu nitamfundisha mpaka.
Hiyo biashara sisi kina mama inatusaidia kutununulia chakula, na sisi vile vile tunashona maushanga, tunashona vibuyu, tunaviuza na tunapata hizo hela kidogo, tunaendelea kusaidiana hapo nyumbani. Changamoto tunayopata sisi hapo, changamoto inayotupate sana, labda kwa mfano wageni wamekuja hawajanunua kitu chochote, hawajanunua ushanga wala kibuyu wala bangili, ndo hapo tunapata changamoto, maana hamna sasa kitu tunayotegemea kingine zaidi ya hapo.